Da, darling, wangu mimi darling niacha.
Ebana, My Darling featuring ya kwake Chela featuring Diamond Platnumz basi imeweza kutoka rasmi kupitia mtandao wa YouTube kwa hivi sasa. Mwamba anazidi kuonekana kwamba ni mwamba ambaye ameweza basi kufanikiwa kuwakutanisha miamba tofauti tofauti kupitia ngoma yake ya Darling. Ebana, mpaka kwa hivi sasa ngoma hii ina masaa 13 na imeweza kufikisha views 6,600 kupitia mtandao huo wa YouTube. Lakini pia watu wengi wameweza kumiminika baada ya kuonekana kwamba Diamond Platnumz ameweza kupata verse kabisa, verse ya kwanza katika ngoma hii, na inavyoonekana kuna watu wengine ambao wamefanya verse kupitia ngoma hii ya Darling, ambayo basi kuna kwenye picha kuna watu tofauti tofauti, na miamba hawa ni watu kama wanne wameweza kufanya katika ngoma hii ya My Darling. Yawezekana kwamba remix ya kwanza ambayo timu yake nzima imeamua itoke kwa mara ya kwanza basi ndio hii ya kwake Diamond Platnumz, na wanaangalia upepo utakapokwenda. Chela ni moja kati ya msanii kutoka katika nchi ya Nigeria anayefanya vizuri kupitia ngoma yake ya My Darling ambayo kwa sasa basi ina takriban zaidi ya mwezi mmoja kupitia mtandao wake wa YouTube. Hii ni ishara kwamba mwamba huyo mafanikio yake ameweza basi kuwa mafanikio bora sana kwa mwaka huu 2025. Kwa mwaka huu 2025 ni kama hitmaker ambaye basi amekuja vizuri zaidi. Sasa kupitia sehemu ya comments nataka nikwambie tu kwamba wanasema kwamba hivi huyo anamuita It is Brian anasema kwamba Chela will have started with this verse first then Diamond Platnumz. Yani Chela angeanza basi na verse yake kwanza alafu Diamond Platnumz ndo angefuata, sio kama walivyofanya kwamba umweke Diamond Platnumz na baada ya hapo, baada ya kumweka Diamond Platnumz katika verse ya kwanza ndio wa Chela ndo afuate, kitu ambacho watu wengi wamekichukulia kama vile sio vema. Yani katika swala zima la upande la muziki Chela amezingua. Sasa Really Adamu anasema kwamba ni ukweli, for real, ameandika kwamba for real. Anasema kwamba you gave an idea like mine, yani kwamba idea ambayo alikuwa anaitoa ni idea nzuri kama ile ya kwake ambayo alikuwa anaiwaza Joseph Bitana. Huyu nafikiri pia ni Mnigeria. Anasema kwamba hivi ni bora zaidi kwamba Diamond Platnumz angeplay katika verse ya pili, kwa sababu katika verse ya kwanza huko ni kama vile amezorota. Lakini pia Chela was afraid because if he knows Diamond Platnumz very well, kwa sababu Chela inawezekana kwamba yani amempa ile heshima Diamond Platnumz, lakini pia ameogopa kwa sababu alikuwa anamjua Diamond Platnumz vizuri sana kupitia uandishi wake mzuri. Lakini pia watu wamesema kwamba ni sure, yani ni kweli kabisa kwamba alitakiwa kufanya kitu cha namna hiyo. Huyu pia anamuita Lexons Dili anasema kwamba sure. Anasema pia Donald Mwila anasema pia sure, well said, umesema vizuri na ni kweli kabisa kwamba hilo jambo. Mwingine pia akasema sure, cha akasema kwamba chili bro. Huyu hapa ni official Tiga. Huyu nafikiri ni mwamba ambaye anafanya kazi pale Wasafi kama sijakosea, ni mwamba ambaye pia anajihusisha na swala la media za pale Wasafi. Sema kwamba bro chili, yani tulia kwa sababu haujui nini ambacho kilikuwa kinaendelea. I thought it will be like that. Yani watu walikuwa wanajua pia itakwenda kama walivyofanya. Lakini tuje katika comment nyingine, wanasema pia huyu anaitwa Keksons Ksans anasema kwamba hivi tulimsikiliza Mondi mara mbili mbili, gonga likes hapa. Watu ambao wamemsikiliza Diamond Platnumz mara mbili mbili, kwa sababu kuna watu ambao wamekuja pale kwa ajili ya Diamond Platnumz kwa ajili ya kusikiliza ngoma hii ya kwake na Chela My Darling. Lakini pia Felix John anasema kwamba hivi who else is waiting for the remix video, sababu anajaribu kuangalia kwamba kama Diamond Platnumz ameshiriki katika audio, vipi kuhusiana na video? Je, video itakuwa kali? Lakini pia akasema hivi where are the Nigerians? My TZ people, tupo vizuri. Yani huyu hapa anajaribu kuuliza kwamba wako wapi wa Nigeria? Watu wangu wa Tanzania tupo vizuri, lakini pia na Simba na Masimba Dangote. Watu wanajaribu kuonyesha kwamba ni sign ya kwake Diamond Platnumz. Wengi wameifuata remix hii kwa sababu ya Diamond Platnumz, na wanaonyesha kwamba ule uzalendo kwa kuonyesha kwamba Tanzania ni kitu ambacho tunajivunia sana Diamond Platnumz. Lakini pia wanamuita Suzy Mike TZ anasema kwamba Tanzania and Kenya let's meet here, kwa sababu wa Tanzania pamoja na Wakenya wakutane katika comment hii hapo. Lakini pia Chela should be the first to sing then Diamond Platnumz. Yani Chela angetakiwa aimbe baada Diamond Platnumz angetakiwa aimbe baada ya Chela. Yani verse ya kwake Diamond Platnumz wa Nigeria wengi hawajaipa kipaumbele, wameiona kama vile haikupaswa kuwa ya kwanza, sababu wengi walikuwa wana expect kwamba Diamond Platnumz angekuwa katika verse ya pili. Ujue jamani, ni kama alisikiliza kwa Diamond Platnumz Akizima biti basi wimbo unakuwa kama wake. Jamaa akaamua amweke mwanzo ili Diamond Platnumz aanze kujikanyaga, kwa sababu ukiangalia katika remix nyingi ambazo zimefanyika duniani, aliyepewa remix huaga mara nyingi anakuwa second one, yani huaga anakuwa wa pili. Kwa hiyo katika hili kuna jambo ambalo wengi wameshtushwa, kwa nini Diamond Platnumz apewe verse ya kwanza. Kwa hiyo wengi wamemfuata Diamond Platnumz, huku ni mashabiki wengi wa Tanzania, we Zombie au Jui, Simba la Masimba Dangote, Simba la Masimba, unaona kama Diamond Platnumz Simba au Jui, Tanzania up, lakini pia Tanzania Simba, Simba kanileta hapa, kuna mtu karibu wimbo hata havieleweki. This means kwamba ni Diamond Platnumz we go. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Diamond Platnumz amejaribu kuimba humu ndani, amejaribu kujichakata, lakini haijatoka nice kama watu walivyokuwa wanataka. If the song it was not official remix, please rearrange well, Diamond verse should be at the middle. Okay, so unaona kabisa kwamba hata huyu hapa hivi anaitwa Aletis Africa anasema kwamba hivi kama hii sio official, kama sio official song, remix, sorry, kama sio official remix, please, yani hii nyimbo ipangiliwe kwa mara nyingine tena, Diamond verse iwe ya pili, iwe katikati. Da, wengi wamecheka sana kwa sababu Diamond Platnumz alichokifanya humu ndani inaonekana kwamba kama ni kichekesho, sijui, yani kuna namna kama vile watu wanaona kama haiko sawa. Huyu anaitwa Ibrahim Juma amefurahishwa na jambo hili. Diamond angekaa verse ya pili kwa maana uigaji nafikiri kwamba nataka kusema kwa uimbaji wake wa kupokea sio wa kwanza, yani uimbaji wake sio kama huu hapa hivi aliofanya, kama vile Diamond Platnumz katika ngoma hii amejichanganya. Ngoja tuone komenti. Lakini pia mchizi pia comment ya pili hapa anaitwa Kizo Taiza anasema kwamba hivi nilitaka kuandika hivi, umetisha, kwa sababu kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya humu ndani sio kama vile watu waliochukua wamekiexpect. We zombie, the arrangement killed the vibe. Okay, watu hapa pia wanajaribu kusema kwamba arrangement ya nyimbo hii imeharibu kabisa vibe ya nyimbo. Dai karibu huu wimbo, ukweli ni uweni sasa. Okay. Diamond Platnumz karibu wimbo, ni ukweli kabisa, ni uweni sasa. Huyu ameandikwa anaitwa Geoffrey George. Kama mwenye ameshiriki ana enjoy, wewe kongoni ndo utufundishe. Okay? Saa hawa ni mashabiki wa Diamond Platnumz. Wale kindakindaki waambie chochote kuhusiana na Diamond Platnumz. Diamond fire fire. Simba angemaliza. So unaona kuna watu ambao wanaona kabisa kwamba Diamond Platnumz angeingia verse ya pili, sio verse hii ya kwanza. Mondi, his verse is good for starting in this song Chela. Kwa hiyo kuna watu wengine pia wanajaribu kusema kwamba Diamond Platnumz katika verse hii ni nzuri kwa kuanza Chela. Umeona eh? Yani Chela ndo angetakiwa aanze. Huyu jamaa ameandika, lakini akasema is verse good for started in this song Chela. Okay, sawa. Samiri Mohamed huyu amejaribu kuandika hivyo, Diamond asingeanza ingenoga zaidi. Diamond Platnumz hapo ndo watu wameamua kabisa kuvaa jambo hili. Oh, huyu hapa anaandika what? Okay. Okay, amejaribu kutukana tena. Chela should started the verse. Hawa ni wa Nigeria, kwamba anajaribu kusema kwamba Chela angetakiwa aanze verse ya kwanza, kwamba umu wameimba wangapi, kwa sababu kwa hizo picha ambazo zilikuwa zinaonekana hapo inawezekana kwamba kuna remix nyingine tatu ambazo zimebaki. Okay, hapa sisi hao Diamond should be introduced to verse 2 remix ever. Kwa hiyo watu walikuwa wanajaribu kuandika kwamba Diamond Platnumz. Hii ni comment nyingine inayohusu yale yale ambayo wameyasema huko mwanzo. Diamond ni vema zaidi angeanza verse ya pili. Supposed to take at least one Kenyan artist. Yaani watu wa Kenya pia wamejaribu tena kusema kwamba ni angalau angechukuliwa pia Mkenya mmoja. Sema tu Simple Boy at one artist. Okay. Ashaanza kuleta utani. Ashaanza kuleta utani kwenye kazi za watu. Okay, kiujumla ni kwamba Diamond Platnumz kwenye ngoma hii ya kwake Chela, wa Nigeria wengi wame suggest kwamba Chela verse yake ingetakiwa iwe ya kwanza, ya kwake Diamond Platnumz ingekuwa ya pili, kulingana na kwamba kuna mengi ambayo wameyaona, kuna makosa mengi ambayo Diamond Platnumz ameyafanya kupitia ngoma hii ya kwake Chela. Je, wewe una lipi la kusema baada ya Diamond Platnumz kuachia na Chela verse hii ya kwake ambayo ameitumbukiza katika ngoma ya My Darling? Bye bye for now.